Mtu kascore goli moja tu la kubahatisha. Dakika 180.
Goli la kubahatisha.
Ahly ana goli ngapi? Subiri basi. Subiri basi. Ahly ana pointi ngapi?
Ana 4.
Kama nani?
Kama sisi wananchi.
Kascore goli ngapi? 5. Sawa, kashinda 4-1, kaenda kutoa sare 1-1. Goli 5, karuhusu goli 2 tu kwenye nyavu zake.
Sasa namkumbusha Mnandi.
Piga hesabu. Subiri basi. Subiri basi.
Mnandi labda akasahau.
Nimesahau nini?
Mnandi wakati msimu wa kwanza 2019 Simba anaenda. Simba ilipigwa goli 13. Simba kapata goli 5.
Kafunga goli ngapi Simba? Kafunga goli ngapi?
Kapata goli 5 tu na kaenda robo finali.
Wewe mpaka sasa una goli ngapi?
Unasemaje?
Wewe una goli ngapi mpaka sasa? Subiri basi.
Unasemaje kwenye hilo?
Wewe una goli ngapi?
Hii inaangaliwa pointi, wewe pointi huna.
Wewe bwana, goli 5 unazipata kwenye michezo mingapi?
Shida ni pointi yeye hana.
Subiri, goli 5 Simba kazipata kwenye michezo mingapi? Hizo anazozitaja yeye.
Miwili.
Kazipata kwenye michezo mingapi?
Miwili.
Simba kashinda michezo miwili.
Michezo mitatu.
Simba kashinda michezo miwili.
Al Ahly umemfunga 1-0, AS Vita 2-1, yule nani wamefunga goli 3.
Goli ngapi hizo jumla?
Goli 3-1.
So ngapi hizo?
Goli 6, umeruhusu goli 14. Alafu Simba kaenda.
Umeongeza mwenye mama umesema 5 alafu umeongeza tayari ni 2.
Unasemaje?
Kwa hiyo umeona sasa Simba yeye kafunga goli 6, maana kila mchezo kafunga goli moja. Lakini nyuma mwiko mpaka sasa hivi, maana mzani umebalance. Kaondoka na alama 9, lakini kila mchezo kafunga goli katika michezo 6. Sio goli 6. Sawa. Lakini yeye nyuma mwiko mpaka sasa katika dakika 180 michezo hii ana goli moja tu. Je, hiyo balance ataipata?
Pointi 4. Umeona uzuri huo sasa?
Ahly ambaye ana pointi 4 kama yeye mpaka sasa kascore goli 5, maana yule anaonekana kabisa yuko vizuri, hana shida.
Pointi ni 4.
Ila huyu kabebwa mpaka anafika hapo. Sasa huwezi kubebwa mechi zote.
Mara pap mashindano ya CAF yakaishia hapo.
Aendi. Hawezi kuishia hapa.
Eh bwana.
Anaishiaje hapa?
Chapesa nisikilize. Mnandi ni ndugu yangu, nataka nimpe tahadhari. Mnandi msimu ule sasa hivi wanajifajiri kwamba sisi tulishai kumpiga Vipers nje ndani tukampiga wewe goli 7. Naambia timu Kibonde ndio aliwafunga juzi. Uwezo Simba kumfunga Esperance Tunis nje ndani hana. Na Petro Atletico mpira uliosukuma juzi na wale Waarabu. Simba anaenda kufa tena.
Sasa Petro kashinda ngapi?
Simba shughuli imekwisha.
Petro kashinda ngapi kwake?
Simba kullu man alaiha fani, wajiandae na ligi hapa.
We maliza. Hizo haya zimalize.
Shughuli imekwisha.
Hizo haya.
Semaje hiyo?
Kullu man alaiha fani, kila kitu kitakufa. Simba kashaisha. Sasa hivi wanunua kalukuleta, mwaka jana ilikuwa Yanga.
Sawa, kama Simba kashaisha.
Kalukuleta tu tumemaliza. Tumpige nani? Tumpige Mazembe nje ndani, twende.
We Simba washawahi kupiga hesabu za kalkuleta? Washawahi kubeba kalkuleta?
Simba ana mechi hizi, Chapesa ana mechi hizi. Mnandi hatomuona hapa. Ana Esperance Tunis ya 2 za kufuatana. Alafu anaenda Atletico. Shughuli imekwisha. Mechi ya mwisho hapa kuja kutalii. Hizo tatu shughuli imekwisha.
Cha pesa. Ndio maana mimi sikutaka bato na huyu, naamini atanikausha koo.
Hana timu ya kuwafunga wale Waarabu. Huyu mimi ndugu yangu namwambia ukweli kimpira.
Kwa sababu yeye anaongea porojo, hataki kuongea point.
Wachezaji aliokuwa nao daraja lao ni dogo.
Yeye anaongea porojo. Sasa yeye timu yake inaenda wapi?
Mamelodi wanamwacha yule Usheni wenda kuchukua.
Yeye inaenda wapi? Eti mimi nime subiri basi, subiri basi, subiri basi.
Wanamwacha Mahema, Mahema maturubai kibao yamejaa. Mahema ya kazi gani?
Subiri basi. Ukiangalia timu zote huko zenye pointi 4.
Maturubai anamwachia nani? Hey, Mahema mchezaji anaitwa Mahema.
Nisikilize, timu zote.
Mligo.
Subiri basi, tuongee kwa pointi.
Subutu.
Mpaka sasa kwenye shirikisho, kwenye klabu bingwa, timu zote ukiona ina pointi 4, ina pointi 5, ina pointi 6, maana wengine wana pointi 6. Hakuna mtu mwenye goli moja tu. Yaani mwenye goli moja ni yeye. Ana alama nyingi akiwa na goli moja. Anajiuliza alama kazipataje afu ana goli moja? Maana yake huyu anabebwa.
Kinachotupeleka kweli nini?
Sasa kubebwa kabebwa na yule hapa, kule kaenda kukutana na kile kibonde ambaye akijitambui nyumbani kwake.
Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi nataka nimalizie. Young Africans bila Engineer Hersi Said kupewa kile cheo kwenye michuano ya CAF. Lile dhidi ya FAR Rabat ilikuwa chuma.
Ipi? Sio sababu ya kile cheo bwana. Kwani Simba alipokuwa anashinda hapa tulikuwa na cheo gani? Simba alipokuwa anashinda hapa tulikuwa na cheo gani?
Si watu wanaangalia jukwaa wanamuona rais wa ACC uko juu.
Naomba unisikilize. Hiyo sio sababu. Yule sio rais, yule mlinzi. Yule ana cheo gani? Kwenye mikutano ya CAF haonekani, unaniambiaje rais bwana? Yule mlinzi. Yaani binafsi tu kwamba wao wana mganga wao kazuia mwamuzi asione kama ile offside au sio offside. Lakini sio kama engineer akasaidia kwenye hilo, sio kweli. Mimi nakataa.
Bwana mimi
Ninachowaambia mimi kitu kimoja tu. Kalkuleta yenu kapigeni vizuri. Nyuma mwiko ana alama 4, yuko nafasi ya pili akina na goli moja. Simba hana alama hata moja kwenye michezo miwili lakini naye pia ana goli moja. Yaani utofauti ni point.
Huo utabiri huo.
Kwa hiyo naamini binafsi mpaka tukimaliza hizi mechi mbili zinazokuja.
Utabiri.
Sasa hizi tumeshafunga kwenye mechi mbili. Mwezi wa kwanza mashindano ndo yanarejea. Hapa tunapisha AFCON. Naamini hizo mechi mbili zinazofuata. Huu mlio unaisikia Simba itabadilika, tunaanza kuisikia kwenye bwawa pale. Watu watachapisha t-shirt, hatuchezi.
Usajili ufanyike Simba mkubwa, dirisha dogo kwenye kimataifa.
Wa nini? Ukubwa wa nini sasa? Kuna shida gani Simba mpaka wakafanya usajili mkubwa huo? Labda sehemu ya goli.
Watu wana magoli wanakosa kusema hata kuna tatizo.
Labda kama golikipa hatorejea sasa hivi, labda ndo tutaongeza golikipa mwingine wa kigeni kama tulivyofanya kwa Ayubu Lakred, kwamba tumuongeze huyu ili aje kuziba pengo lake.
Golikipa.
Kwa sasa sababu tuna golikipa mmoja ambaye tunamtegemea, lazima apatikane mbadala wake. Labda nafasi hiyo kwenye masuala ya kusajili, lakini kwenye sehemu kule ya mbele sijaona shida. Shida kubwa bado sisi wenyewe tu kufungua njia na kuweza kuscore magoli, kwa sababu kwenye ligi mpaka sasa tushascore goli 8. Na tuna alama ngapi? Tuna alama 9. Sasa hiyo timu inakaribiana na point, unaniambia timu hiyo ya kawaida. Na ndio timu pekee ambaye mpaka sasa hajapoteza mchezo, hajapoteza alama.
Atapoteza, atapoteza.
Sawa, lakini wao hapa washapoteza alama.
Na hao mimi nakwambia hii tarehe 13 tulikuwa inafika hii.
Sasa unaongea nao nini hapa?
Sisi kwa tunamnyoa matatu. Wana bahati, wamestuka.
Kwa timu gani? Mpaka Dube kwenye mizizi.
Huyu mimi nilikuwa nimekwambia tarehe 13 Krismasi alikuwa hali. Leo tarehe 2 leo.
Na watu wanasema pia hali Azam ana kibarua dhidi ya
Azam sio mtu wa kumwekea zamana kwa Simba. Azam si baba na shangazi tu anaenda kucheza.
Nasikia maneno yako.
Sisi ndio kwa matatu kwa tunamfuta, tunaenda mbele. Kwa sababu huyu Mnandi, mimi nataka nimwambie kitu kimoja. Mipira ya Tanzania haijui. Labda haijui. Wakati wao wanasema viongozi wangu wanaendesha mpira vibaya, angalia na wachezaji wako. Simba kuna wachezaji wengi wamewaacha wenye quality, walioingia hawana.
Nani? Sasa uje kusema umeacha tukutajie basi.
Umemwacha beki Shemaloni, umemleta beki nani kumzidi Shemaloni?
Shine the Rock.
Sasa ushahidi unasemaje?
Anamzidi nini?
Ah, anaongea nini?
Anamzidi nini?
Hata anaongea nini?
Shemaloni leo yuko wapi? Ambaye huko kaambiwa ni mbovu.
Chemaloni alikuwa anatoa pasi kwa wapinzani wanafunga.
Yuko MC Alja na Simba ipi timu iliyokuwa na uwekezaji mkubwa?
Nenda kwenye lenki hapo.
Walimwambia Inonga hapa duka, akaenda kule Farabati.
Uwekezaji gani?
Hawa wana shida zao. Wachezaji waliokuwa nao.
MC ya kibonde kama wewe tu.
Juzi tulikuwa tunaongea hapa, mnamwacha Shabalala, Anthony Mligo, watu wamepress mali mguuni, wamechukua wameenda kuweka. Juzi pale Kapolo Ahua, magoli yake ya kusubiria penalty na faulu na free kick, watu wamepola mali wameweka. Timu wewe huna.
Shukrani sana ndugu zangu.
Deriki, mimi niwaambie tu neno moja.
Asante sana.
Wewe umenilazimisha ili nifanye bato na huyu, ila mimi leo sikuwa nataka kufanya bato na huyu. Lakini tunza haya maneno. Sawa eh? Nimepiga tathmini ya alama zao, nimepiga tathmini ya goli zao za kufungwa. Timu yoyote yenye ishara njema lazima inakuwa na uwezo wa kuscore. Hiyo ndio timu yoyote ambayo unaipa nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Huwezi ukaipa nafasi tu kwamba ina pointi 4. Angalia kwenye hizo mechi pointi 4 walipataje. Lazima uangalie. Sawa eh?
Namfunga Farabati ndugu yangu.
Kufunga wafungi, yani Dube ambaye wao hawamtaki.